Na mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, kitu cha kwanza kabla hatujaendelea na jambo lolote ni kusii usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, pia kuweza kulike video zetu. Unaweza kusubscribe hapo chini kwenye neno jekundu lililoandikwa subscribe, utagusa mara moja. Baada ya hapo utawasha notification ili uweze kupata notification ya habari zote ambazo tutaziweka kwa wakati. Leo tutazungumzia kuhusu swala zima la SENSA Cup. Ni ligi mpya ambayo imeanzishwa maeneo ya Kigamboni pale, na leo tumefanikiwa kuzungumza na moja ya waanzilishi wa ligi hiyo Bwana Shaha almaarufu Shaha Kumba. Tumeweza kuzungumza naye kupitia Kisiwa Online TV, na haya hapa ni mahojiano yake ambayo amefanya na mwenzangu Shamobi na kutuelezea kinaga ubaga maandalizi pamoja na michakato mizima mpaka kufanikisha ligi kutaka kuanza leo hii.
Dhumuni la maanzilisho ya ligi hii ni moja furaha kwa vijana wetu katika hali ya kuimarisha afya zao,
Ndio.
kwa maana ya burudani.
Sawa sawa.
Lakini la pili ni dhumuni letu kuwaleta vijana karibu na ujumbe wetu uliobeba mashindano.
Ndio.
Ni swala zima la sensa yetu ya watu na makazi ambayo tunataka kuunga mkono kwa vitendo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu
Sawa sawa. Ndio.
katika kampeni yake ya kuhakikisha zoezi linafanikiwa la sensa
Ya watu na makazi. Ndio, nakusikia, endelea kiongozi.
Ndo nasema kwa ajili ya zoezi la sensa ambalo litafanyika kitaifa tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu 2022.
Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo kupitia mashindano haya ujumbe huo utasambaa na watu watausikia na watausoma, watautamka kwa kila mechi zitakazokuwa zinakwenda, na hakika mpaka likifika zoezi hilo mtu atakuwa tayari hasituki kuona hii sensa ndo kitu gani au ndo kitu gani, atakuwa tayari kufanya hivyo kwa sababu kila mtu atakuwa tayari ameweza kujua, kwa sababu kwenye ufunguzi wa mashindano haya tunategemea mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mafia
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Kasim Ndumbo ndio atakuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wetu.
Ndio. Sawa sawa.
Yeye atachukua nafasi wakati wa kufungua na kusema na wananchi pamoja na vilabu,
Ndio.
japo kwa kiasi kidogo ujumbe wake wa sensa, ikiwa yeye kama mkurugenzi wa halmashauri wilaya yake, naye atazungumza na vijana kuwaweka tayari kwa ajili ya swala hilo.
Yeah. Sawa, katika mlolongo mzima wa ligi yetu labda tumeipa jina gani labda?
Jina ya mashindano yetu linatumika jina la SENSA Cup 23 mwezi Agosti 2022.
Ndio. Okay, sawa. Katika hali halisi yote ambayo iliyokuwepo, kuna mdhamini yote ambaye amejitokeza kuhusiana na ligi hiyo?
Hapana, ligi hii kwa bahati mbaya kwa sasa hivi bado haijawa na mdhamini, lakini tumejidhatiti katika zawadi zetu.
Ndio.
Ni ligi ambayo tumesimamia tukiwa pamoja na vilabu, na kwa makubaliano tuliyokubaliana na vilabu kwa namna ya uendeshwaji tayari tumeafikiana, na Mungu akipenda kesho tunaenda na uzinduzi wa mashindano yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hakuna mdhamini, lakini tunaendelea kupambana kutafuta wadhamini ambao wataweza kuwezesha kwa mashindano yetu. Makusudio yetu tuliweza kusema ng'ombe, na hadi sasa hatujatoka nje ya maana, tukiwa tunaamini kwamba zawadi zetu kwa asilimia 75 mpaka sasa hivi kila yetu litakuwa vizuri.
Ndio. Yeah. Labda pia tukazia hapo hapo katika idadi ya timu ambazo zinazoshiriki zitakuwa kama ngapi?
Kwa bahati nzuri mashindano yetu, makusudio yetu tuligawa vilabu kwa sababu tunatumia vilabu ambavyo sio rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja makusudio yetu ni kwamba tuweze kupata vilabu si chini ya 12, lakini kwa bahati mbaya na hali za usawa wa hali tumepata vilabu 8.
Ndio. Ndio.
Vilabu 8 hivyo, vilabu 7 ni hivyo ambavyo tumesema ni hivi vya Uswahilini, lakini klabu ya 8 ni klabu ya watumishi wale wafanyakazi wanaotoka kwenye halmashauri, na wao wameamua kuunga mkono swala hili, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mafia, na wao wametengeneza timu yao kuonesha wanashiriki kwa vitendo katika swala zima Kuhakikisha wanafikisha ujumbe kwa wananchi pamoja na wao wenyewe kuhakikisha tunafanikiwa kwenye zoezi letu la sensa.
Okay, sawa kiongozi, hapo nadhani tulizungumzia kuhusiana na swala zima la utoaji wa zawadi kwamba mshindi wa kwanza nadhani atachukua zawadi ya ng'ombe kama sikosei. Tulikuwa tunaomba tupate kolamu mzima, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Alafu pia nadhani kutakuwa na zawadi ambazo zitakuwepo kwa wachezaji bora, magolikipa bora na wengine.
Mashindano yetu, zawadi yetu kuu tuliyokusudia ni ng'ombe mwenye thamani ya shilingi 400,000.
Ndio.
Lakini mshindi wa pili tumekusudia seti moja ya jezi.
Ndio.
Mshindi wa tatu, makusudio yetu tumeweka mipira miwili.
Ndio.
Kwa zawadi ya mshindi wa nne kwa kupata mpira mmoja.
Sawa sawa.
Lakini pia tumeeleza kupitia taarifa zetu za mashindano kwamba tunapenda zaidi tuweze kutoa zawadi za neno bora.
Ndio.
Kumaanisha kocha bora, timu bora, mfungaji bora, golikipa bora, yaani kila kwenye bora tuweze kulipatia zawadi mbalimbali, na tumeshatoa maelekezo hayo mapema wakati tunatoa taarifa zetu za mashindano kwa vilabu kwamba kamati itajaribu kutafuta wadhamini kuhakikisha hilo masuala yanaweza kuwa yanafanikiwa ili na wao walio bora waweze kupata zawadi ndogo ndogo.
Sawa. Pia kiongozi, katika swala zima la mchakato mzima ambao mmeuandaa mpaka kufikia hatua hivi sasa, na kama ulivyosema kuna karibia 75% ya kufikia lengo, lakini naamini kwamba katika mchakato mzima ambao ulikuwa unafanyika kulikuwa na taratibu mbalimbali, lakini changamoto nyingi ambazo zimepatikana mpaka kuja kufikia hapo. Mmepitia changamoto nyingi sana. Labda changamoto gani labda ambazo zilijitokeza katika kufanya mchakato mzima wa kuandaa ligi hiyo?
Ni kweli. Changamoto ya kwanza mwitikio wa vilabu kwa namna tulivyoanza kuliratibu hili swala.
Ndio.
Tulitumia mifuko yetu binafsi kuhakikisha tunawafikishia vilabu hizi taarifa, ili fomu hazikutolewa kwa gharama yoyote, tulizitoa bure. Maana tumetoa fomu nyingi alafu watu wameshindwa kurudisha mirejesho.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa vile kama hasara mojawapo. Lakini pia kwenye maandalizi, gharama za maandalizi nyingi sana tumetumia muda wetu. Kwa hiyo tukiwa tumehakikisha katika hali ya kubajeti, kuona bajeti ya uendeshaji imefeli kutokana na mwitikio wetu wa vilabu ambavyo tulitegemea vingeweza kutusaidia hata kuponyesha mifuko yetu muda mwingine.
Okay.
Lakini pia katika changamoto nyingine ni changamoto iliyokuja kujitokeza huku mwishoni ambayo inataka kukaribia kuwa dosari kidogo.
Ndio.
Ni kuhusiana na swala zima la taratibu zilizo rasmi. Inaonekana kuna mapungufu ya taratibu kufuata kwa upande wetu sisi.
Ndio.
Taratibu ambazo zinatakiwa kufuata pindi unataka kuanzisha mashindano.
Ndio.
Inaonekana kwamba tumechelewa kuzifuata hizo taratibu, na sasa hivi tumekutana na changamoto sasa ya kuweza kushawishi wale wanaohusika na mpira wao ili waweze kutukubalia ili tuweze kumalizia, alafu utaratibu mwingine kama tutaanzisha mashindano mengine kwamba tuingie kwenye taratibu zilizo rasmi. Kwa hiyo changamoto kubwa sasa hivi inayotukumba ni hiyo ya kwamba zile taratibu za kuweza kupita kwa chama cha mpira na kuweza kupata zile taratibu za maelekezo yao kingazi ya wilaya, mkoa na taifa, labda kupitia mashindano haya ambayo hatujatumia vilabu vilivyosajiliwa rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo labda kuweza kuleta changamoto, ingekuwa inaweza kuwa rahisi tu, lakini kumbe kuna taratibu za kutakiwa kufuatwa, lakini kwa sababu kwamba tumechelewa na tukisema tufanye hii.
Ndio, sawa. Na kuna muda nadhani kwamba kutokana na mazingira mpaka sasa hivi kwa asilimia ambayo ulikuwa umesema imefikia, na kuanzia sasa muda sio mrefu kwamba mtanange utaanza dakika za hivi karibuni. Labda kwa sasa, labda muda gani kuanzia hivi sasa ambao umebaki kwa ajili ya kuanza mtanange mzima wa ligi hiyo, pia na timu gani ambazo zitakazoanza labda?
Mashindano yetu Mungu akipenda yataanza kesho majira ya saa 10 kamili katika viwanja vya maarufu kanisani kwa Mosha Milani tunapaita hapa Kigamboni.
Ndio.
Na katika ufunguzi vilabu ambavyo tunategemea kufungua ni kilabu ya Dongo United.
Dongo United, sawa.
Pambana na Ball Sugar kutoka Kilindoni.
Ndio.
Kwa hiyo ndio vilabu vyetu vitakavyoanza kwa siku ya kesho kwenye ufunguzi.
Yeah.
Yeah.
Sawa kiongozi, unaweza ukatupa ratiba ya ligi mzima kwa sasa?
Kulikuwa na changamoto ya hali ya sitofahamu kwenye vilabu. Kuna Mwongozo ambao tumejaribu kuwapatia vilabu na hasa kwenye baada ya hizi fomu zetu kuzitoa na zikachelewa.
Ndio.
Changamoto bado ambazo kuna taratibu tulioelekeza wenzetu wa utumishi, wao walikuja mwishoni mwishoni mwa fomu, kwa hiyo kuna taratibu ambao walikuwa bado hawajakamilisha.
Ndio.
Hiyo imetusababisha kwanza tuweze kutoa ratiba ya awali, lakini baada ya muda tutakwenda tutatoa ratiba ya mechi ya pili.
Ndio.
Lakini kwenye ratiba zetu za awali ambazo tumeziandaa, kwa hiyo kesho tukianza ufunguzi kwa Bonsugar pamoja na Dongo siku ya tarehe 6 watacheza Durban Camp pamoja na Odisi, lakini na tarehe 7 watacheza Mbao pamoja na Umoja wa Wanaume Mabahiri Tanzania UWABATA.
Ndio. Ndio.
Tarehe 8 na mtu atakuwa tayari amekamilisha mechi moja, itacheza timu ya Mkuluni pamoja na
Okay, sawa sawa. Yote kwa yote kiongozi, tushukuru kwa time yako kushirikiana nasi katika mchakato mzima wa kuibrandi ligi yetu ambayo tunategemea kuanza kesho Mungu akipenda, na tukutakie kila la heri. Pia Kisiwa Online TV ipo pamoja na nyinyi katika kushirikiana mwanzo mpaka mwisho. Kwa yote kwa yote, nadhani tuombee dua mambo yaende salama salimini ili tuweze kuendeleza gurudumu letu la ligi ambayo imekusudiwa kufanyika.
Inshallah, sawa. Na mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika viwanja vyetu ili kuweza kuja kupata taarifa mbalimbali za kimashindano ili tuweze kulisongesha hili na katika hali ya kujumuika pamoja katika hali ya kuandaa wananchi wetu katika zoezi la kitaifa kumuunga mkono mama yetu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika kuhakikisha tunaungana naye mkono vijana na kaya mbalimbali ziweze kujitokeza kwa ajili ya zoezi la sensa.
Asante sana, shukrani kwa temu yako.
Asante pia.
Basi yote kwa yote, usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyofuata pamoja na update mbalimbali ambazo tunakuletea, matukio pamoja na vipindi vyetu ambavyo tunaviandaa vya fununu pamoja na mambo mengine kibao. Lakini kuambie kwamba tutakuwa tunakuletea matokeo mbalimbali ambayo yanajiri uwanjani katika ligi hii ambayo inaanzishwa na ligi nyingine ambazo zipo zinaendelea hivi sasa. Vyote tutakuwa tunakujuza matokeo jinsi gani yamepatikana. Basi endelea kufuatilia chaneli yetu ya Kisiwa Online TV pamoja na kufuatilia peji zetu za mitandao ya kijamii kwa kupitia neno Kisiwa Online TV, basi utakuwa umetisha sana.